Hapana, hapana. Hatutaishi hivi panya. Panya za hii nyumba mmenizoea sana. Eh? Yaani naweka 1,050 kwa kiatu, alafu wewe kama panya unaingia ndani ya kiatu unakula 1,000 unaacha 50. Kwa nini ungekula 50 uache 1,000? Ama ni panya kio uko na akili, ulikuwa unajua mtu akikula 50 bob ashibangi, ukaona ukula 1,000 ndio ushibe? Hapana, nimejua nyinyi si panya, mko huku. Nyinyi ni binadamu mmejifanya panya. Kioko na Musyoka, najua huo ni wewe. Kwa hivyo mjitokeze tuongee. Mjitokeze tuongee. Kama si hivyo nitaleta paka kwa hii nyumba mkulwe.
Many unbearable hours later.
Babe, walai najua this year nimekuwa nikikugombanisha, lakini si kupenda kwangu. Ni venye nimekuwa nikichingomba sana dijo zinafanya na kugombanisha, zinani affect mdomo, lakini mimi nachukia sitakuwa na chiu.
Eh, bro.
Ni aje bro?
Eh, mambo.
Poa sana.
Kuna kasista hapa karembo jo.
Si ndio, si ndio, rada.
Eh, si nipige ka introduction jo.
Si nikupige introduction. Kwani umekuwa topic?
Eh, jo, at least. Acha hizo jo bro.
Umekuwa to mimi leo siwezi kuintroduce wewe.
Bro, sasa si ni mandugu.
Na kuintroduce inabaki single.
Ah, hizo tabia mimi niliacha bro.
Ezi, hapana zi.
Bro, sasa umeniacha hangi.
Eh, uko kwa hali England, endelea kuhanga hapo brother.
Sasa hizi ni gani jo? Bro jo.
Tomorrow.
Guy, mbona hii blanketi ni mzito hivi? Wacha ujinga. Yaani nilijifunika na mattress. Ndio maana shindo mbona blanketi ni mzito hivi. Mimi nilikuwa sema ati blanketi imejigeuza duvet, juu duvet ziko mzito. Kumbe niko chini ya mattress. Yaani nimelala chini ya mattress ka kunguni. Siamini. Mimi wala nitaacha kuvuta bangi walai. Afadhali nianze kuvuta mkokoteni. Hai. Usiku mzima chini ya mattress. Hai, ni ufala. Mimi nahitaji maombi. Mimi nahitaji maombi.
Tomorrow for sure.
So are you ready? 1, 2, 3, action.
Hawezi danganya. Utanikoma by the way, utashinda ukinitafuta. Ulikuwa unaambia nini Brayo?
Bro, kuna tuliwaambia.
Ulikuwa unamwambia nini?
Bro, kuna tuliwaambia.
Eh.
Kwani alikwambia nini? Moja kushinda mkirusha rushia mdomo hapa.
Hey, what are you doing there? And you are not part of the actors.
Pole sana director, ni venye naambianga girlfriend yangu na kuanga kwa hii kipindi sana ikiletwa kwa TV anionangi, so nikaona at least nikuje nionekane kidogo kwa hii kipindi yenu.
Are you mad?
Yes, I think I am. No, I'm not mad. I'm not mad. Lakini nataka kuonekana, cameraman pia anafaa aonekane kidogo. Si ndio?
Cameraman hafai kuonekana kwa actors.
Pole sana, lakini acha nionekane kidogo.
The following day.
Nimekuambia nataka mayai ya kienyeji bana.
Hii mayai ni ya kienyeji.
Hii mayai si ya kienyeji.
Acha kumbe unabishana mimi na mimi ndio nimetaga hii mayai. Kwa hivyo nikikwambia ni ya kienyeji unafaa uamini juu mimi ndio nimetaga. Nikufungie ngapi?
Sawa, nifungie tu tatu.
Najua siku hizi nakulanga mboga ya kienyeji, nataga mayai ya kienyeji. This is my product. Eh? Na hii mayai ukipasua unajua unaweza pata kifaranga ndani, ni mayai iko sawa. Sasa imagine umenunua kreti mzima upasue zote upate ziko na kifaranga. Si unaona hapo unaziweka kwa sufuria unakaranga kama omena. Eh, shika. Ah. Kwani hutaki change?
Oh, pole pole boss, venye akili yangu iko mbali.
O, akili yako iko mbali?
Eh.
Basi endea akili alafu ukuje nikupee change.
Cha ujinga. Tena matusi tena.
The next day.
Wewe form one, unaficha sukari? Eh, unaficha? Hebu toa uniweke hapa hivi. Mbona unaficha sukari? Sukari ni yetu, sawa? Weka hapa. Harakisha. Shika shika. Unaniona hapo unaficha na venye uko na box mzee hapa hivi ndio admit juzi na kabomba. Weka sukari, weka ongeza kijiko ingine. Weka ingine. Oh, hutaki kuweka ingine. Oh, sawa basi kama hutaki kuweka saa haina noma. Leta nikuonyeshe. Shika. Hiyo sasa hiyo ni yako, hii ni yangu. Sio nimejiwekea vijiko tatu. Si ndio? Kana hiyo sasa hii ni yangu. Nitakwambia ujiweke vijiko tatu.
The next day.
Simon Peter, do you have enough faith that can make you walk on water just like me?
Yes, Master. Yes, I have enough faith.
Then you can come.
Yes.
Peter, you did not have enough faith.
Hata wewe Jesus, mbona uko juu ya maji?
Don't worry, maji imetoboka. But you had faith, my son. You had faith. I like your faith. Ni venye maji imetoboka lakini tungetembea juu ya maji. Hii maji iko na shimo.
The next day.
Yaani mimi naamka saa 9 nataka kwenda kusoma prep alafu hapo unanikaribisha na mnyambo. Eh? Mbona niharibia hewa?
Pole.
Mbona niharibia atmosphere? Eh? Mbona unaangusha maguruneti? Pamua niona ulize hiyo tabia.
Kadusko,
Nini mbaya form 1?
acha hizo.
Ni nini?
Natafuta viatu niende prep, naona niambia na ulinikataza.
Acha nikwambie, hiyo ni motivation ya form 4 inakuanga motivation. Sawa sawa.
Mm.
Na kumotivate ndio ukienda class una meditate nako, wako kaharufu, wako hizo beats fiti.
Mm.
It is good for your health. Kwa hivyo usijali. Tuendelea kutafuta vitu na mimi na kumotivate fiti. Ya form 4 ni motivation. Hiyo ni motivation hiyo.
Early the next morning.
Wanjiku kakuku kangu kasilei kuni kandemu. Unjue natoka nimeenda chama, usijaribu kutoka. Unasikia? Usijaribu kutoka kakaeli ati unaenda na huko chini kutembelea mabishti zako. Ukae hapa juu mama Kamau amefungulia njogoo zake na huko chini. Na hizo njogoo zinanga ndambu, zitakuona, zikukimbiza, zikurukia, zikufanya maneno. Sitaki ufanywe maneno na bado ni kasichana kandogo kakuku hujafikisha hizo miaka. Sawa sawa. Kwa hivyo ukae hapa kakaeli, usijaribu kuenda na huko. Na hizo jogoo zikikuja hapa zijaribu kukuambia uzipatie chance. Usikubali, usikazie, ukatae, usiambie umeokoka and Christ is your personal savior. Sawa sawa. Hata zikikudanganya na tuchipo, ati zikununulie chipo ndio uende na huko kwa, usikubali. Ukae hapa kakaelia mpaka nikuje, sawa? Sitaki uanze kutaga mayai sasa, jua ni msichana mdogo. Ukianza kutaga mayai ukiwa hivi kakuku kandogo, utataka mayai iko na disability. Kwa hivyo
The next morning.
Manseni kwenda kukuuliza kwani panya za kwako ni tamu kushinda za kwangu?
Ai, mbona?
Kwa sababu paka yangu inaacha panya kwangu, inakuja inakula panya zako. Sana shindwa, kwani panya za kwako ni tamu kushinda za kwangu?
Ai, sasa mimi siwezi jua.
Sasa brother, kama hujui, sote niingie kwako nikule panya moja, already kwangu nimekula tatu, at least nikompe hizo test mbili.
Ai, haiwezi, haiwezi.
Acha hizo bro, tafadhali nakuomba, hata nimekaa na avocado na chumvi walai, please nakuomba.
Unakula panya na avocado?
Ndio kuzionja hizo test mbili walai.
Hapo uko na ujinga.
Acha bro, tafadhali nakuomba please. Acha niingie. Fungua.
Hapana, hapana, shafunga bana, kuna shughuli mingi.
Basi niambie brother, kwani hizo panya zako zinakulanga nini ndio zinakuwa tamu hivyo?
Sisi hukula tu nguo.
Zikula nguo.
Si ndio?
Pia za kwangu zikula nguo, kwani zako zikula nguo gani?
Si suti zangu.
Zikula suti.
Eh, suti.
Aya, nimejua pale ni uko sasa. Unajua panya za kwangu zikula boxer na socks chafu. I think hiyo ndio inaharibu nyama ya panya.
Boxer.
Eh.
Ai, boxer, hiyo ni food poisoning.
Nitaanza kuziekea suti. Juu nakwambia walai nyama ya panya zangu imeharibika sana. Hata paka siku hizi imelose appetite.
Walai.
Walai.
Haikuli panya.
Haikuli panya.
The very next evening.
Tafadhali please, hata kunifukuza, ongea na baba, hata tuma school fees, mpigie simu, ongea naye tafadhali.
Hapana, enda nyumbani ulete school fees.
Hapana, tena kunifukuza leo nasikia kusoma, ongea tu na daddy please.
Sawa, ndampigia simu. Enda.
Asante, thank you, thank you.
Kadusko, go back to class.
Mwalimu,
Nimeongea na mzazi wako, school fees yako imetumwa.
Lakini mwalimu, si nimeshatoka nje ya shule.
Nimesema go back to class.
Ai mwalimu, mimi sidhani wewe mwenye umeongea naye kwa simu ni babangu.
Kwa nini?
Babangu hata ongeangi anakuanga bubu, so mimi sidhani wewe ni babangu.
I don't care, go back to class.
Ai pana mwalimu, mimi siwezi kusikiza, nimeshatoka nje ya shule. Sasa mimi nasikiza serikali, kwa hivyo kenye unaniambia siwezi sikiza.
Ha?
Sasa mimi ni raia, niko nje ya shule mwalimu. Baki huko, ndakuja hata niende school fees teacher.
Kadusko.
Day 2.
Abraham! Yes, my lord.
Do not sacrifice your son, for I have seen your faithfulness. Behold, I have provided a sheep that you can sacrifice.
Where is it? Iko wapi?
Oh no, oh no, someone has stolen the sheep.
Nani ameiba mbuzi? Nani ameiba mbuzi ya kusacrifice? Wenyewe huku ni Githurai. Nani ameiba mbuzi? Oh no. Yenye mbuzi ilikuwanga hapa, hizi ni kamba. Yaani mtu anaiba mbuzi anawacha kamba. Yangebeba zote anaacha kamba, nisikie vibaya nijinyonge. Sijinyongi. Sijinyongi. God, they have stolen the sheep. I know you can provide another sheep for me, God. Provide that sheep. Juu ya ingine imeibiwa. Ai, wacha huu nikamsacrifice Kayole. Kayole huko hakunanga waizi.
48 hours later.
Kadusko, unafanya nini hapo?
Landlord, na watch movie, my life is in danger, call the police.
Kwa nini?
Ah, hii movie yenye na watu wazungu wana wa Afrika wanaenda wakirusha bomb pali wa Afrika wako. Naona mimi ni Mwafrika, naona wanaweza rusha bomb ndani ya nyumba. So nikaona nikaepa kwa dirisha, ndio in case wakirusha bomb ndani ya nyumba before ijalipuka niweze kutoka landlord. Guy landlord, kuna mzungu ameniona na kona bunduki. Aki usiniue, don't kill me, usiniue. Landlord, my life is in danger. Ostero amemuua. Kai kuna mwingine amekuja na bomb, landlord anataka kurusha, landlord ndio anairusha walai, ndio anairusha landlord. Landlord kumelipuka.
Hakujalipuka.
Uko sure?
Ah.
Kai si amerusha hiyo bomb hapa, hebu niangalie. Kai bomb iko hapa lakini unajua nini landlord, mbona haijalipuka? Hawajaitoa safety pin. Acha niingie nirushe ndani ya TV walipuke. Hii TV yangu unajua inaanga screen. Acha ni walipuke.
2 days later.
I don't know why you ladies mnapenda kuongelea mtu kama hayuko. Unajua mama wa ploti yetu wanakuanga very courageous. Wanakuongeleleanga na saa hizo uko hapo. Hawaogopangi kitu. Like I remember juzi niko ndani ya choo, alafu hapo nje kulikuwa na wamama wanafua nguo. Sasa mimi nikiwa ndani ya choo, as I was in the process of giving back to the society, sauti fulani ikatoka kwa system yangu yenye sikuwa na expect. Sikuwa na expect hiyo sauti itoke because everything was going on silently in a silent mode. But nikiwa hapo nikasikia of which ni kama wamama walisikia juu nitoka hapo nje nisikia mama moja amesema, "Mama wa boy, umesikia huo mlipuko?" Na ni kijana mdogo wa miaka 20 na penye nalipua kulipua. Na angekuwa amefika 7 test tungekuwa ICU.